Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, mbunge wa Kilindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ipo katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hivyo, kwa kuzingatia taratibu na vigezo, muda wa kugawa majimbo utakapofika, tume itatoa tangazo rasmi kwa wadau wote wa uchaguzi juu ya kuanza kwa mchakato wa ugawaji wa majimbo ili wadau wawasilishe maoni na maombi yao na hivyo kushughulikiwa kwa mujibu wa vigezo vilivyowekwa kikatiba. Asante.
Mheshimiwa Omar Kigua, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri tu, lakini pia nichukue nafasi hii kukupongeza wewe Mheshimiwa Mwenyekiti wangu wa kamati ya bajeti, hakika uko vizuri kaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina maswali madogo mawili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba maeneo madogo ya utawala ni tofauti na maeneo makubwa ya utawala. Sasa je, nini mpango wa serikali wa kuhakikisha kwamba maeneo madogo hayapewi rasilimali nyingi na watumishi wengi kuliko maeneo makubwa ya utawala? Hilo swali la kwanza. Na swali la pili, nini mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba maeneo yote makubwa ambayo yako sawa na Kilindi ambayo yanahitaji kugawanywa yanafanyiwa mkakati wa haraka ili yaweze kugawanywa? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Omar Kigua kwa kazi nzuri anazofanya jimboni, lakini pia niendelee kumhakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunatambua uwepo wa maeneo haya makubwa na madogo ya kiutawala, na kama nilivyojibu katika swali la msingi alilouliza, tutaendelea kufanya kazi kuona namna ambavyo tunaendelea kufikisha huduma karibu kwa wananchi. Lakini niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ufafanuzi zaidi, vigezo tunavyovizingatia katika nchi za SADC ikiwemo na Tanzania, tutaangalia pia ukubwa wa jimbo husika, mipaka ya kiutawala, hali ya kiuchumi na hali ya kijiografia, lakini pia swala la idadi ya watu katika eneo husika, lakini uwezo pia hata wa ukumbi wetu wa bunge na idadi pia ya wabunge wa viti maalum. Yote hayo tutayaangalia katika mchakato huu aliyoulizia. Lakini anasema pia maeneo makubwa tunatambua na tunafahamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, na nimelijibu swali hili ni mara ya pili ndani ya bunge lako tukufu. Maeneo haya ambayo ni makubwa, tume kama ilivyopewa majukumu na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutafanyia kazi maeneo hayo na tutaomba tuendelee kupata ushirikiano wa kutosha kwa waheshimiwa wabunge wote kwa pamoja na wadau wote wa masuala ya uchaguzi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, jimbo la Mbeya mjini ni jimbo kubwa sana na lina kata zaidi ya 36 na wapiga kura wengi. Ni lini serikali mtaamua kuligawa jimbo hilo ili liweze kuwepa urahisi mbunge husika waweze kugawa namna ya kulitumikia jimbo hilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwakagenda kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mbunge, nimesema serikali tunatambua, lakini nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge wa Mbeya mjini ambaye ni Mheshimiwa Spika wetu Mheshimiwa Tulia ameshawasilisha swala hili na lipo mezani. Kwa hiyo muda utakapofika, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itatizama pia jimbo la Mbeya mjini. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Butondo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Jimbo la Kishapu lina jumla ya kata 29, lina square mita kilomita 48,000, lakini lina vijiji 117. Eneo hili kiutawala ni kubwa sana. Ni nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba jimbo hili linagawanywa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inatambua uwepo wa maeneo makubwa kama alivyosema huku Kishapu, kata 26, vijiji 117. Mheshimiwa Mbunge, kwa kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea na maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao, muda utakapofika tutaangalia na vigezo na masharti ili kuona kama jimbo hili linafaa kugawanywa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa niaba ya serikali niwatoe hofu waheshimiwa wabunge wote. Kwenye eneo hili yapo majimbo mengi mengi, kwa hiyo tutayafanyia kazi waheshimiwa wabunge. Karibuni tuungane pamoja na wadau wa uchaguzi wengine, tutoe maoni na tutafanya vizuri tu, nina imani hiyo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwakasaka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa na mimi swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Tabora mjini lenye kata 29 na wakazi sasa katika sensa hii nadhani hawatapungua 500,000 kwenye jimbo moja, na tulishawakilisha na maombi ya kugawanya jimbo hilo kwa muda mrefu. Ni lini serikali itaweza kuligawa jimbo hilo ili liweze kuwa na majimbo angalau mawili? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwakasaka, mbunge wa Tabora mjini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunatambua ukubwa pia wa jimbo la Tabora mjini, lakini vile vile niwahakikishie waheshimiwa wabunge wote na Mheshimiwa Mwakasaka kwamba muda utakapofika, tume tayari tumeanza maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2025. Tutashirikiana kwa ukaribu kuona namna ambavyo tunaweza tukagawa majimbo hayo kwa mujibu wa vigezo na masharti, na niwaambie tutazingatia pia swala la idadi ya watu hususan iliyotokana na swala la sensa yetu ya watu na makazi. Itaendelea pia kutuongoza kwenye kipengele hicho namna ambavyo tunaweza kufanya. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya waheshimiwa wabunge, tunakushukuru sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.